Okay, hello guys, jina langu naitwa Emmanuel Hingi wa hapa EGV Production, ukipenda unaweza ukaniita Imahi. Leo nimekuletea application tano makini kabisa kwa ajili ya kueditia video ya kueditia picha zako, na ukisha edit picha zako unacheka nini? Usicheke. Ukisha edit picha zako unaweza ukazi upload kwenye Instagram zikawa kama picha za wale watu maarufu, zikawa kama picha za mamodo na labda zikawa kama picha yako. Unacheka nini? Ya kwanza, application ya kwanza wanaita Filterloop. Application hii ni application ambayo unaweza ukabadilisha picha yako ikaonekana kama ya black and white. Unaweza ukabadilisha muonekano wa picha yako ikaonekana kama picha ya movie. Unaweza pia ukafanya mambo mbalimbali, na kwenye application hii unaweza pia ukabadilisha ukajiweka hata chooni.
Ah.
Unacheka nini? Unacheka nini? Unaniharibia video yangu, toka. Application ya nne namaanisha application hii wanaita Snapseed. Snapseed ni application makini kabisa ambayo unaweza ukafanya mambo niliyokueleza hapo nyuma, lakini kwa vizuri zaidi.
Okay.
Kama unanipotezea mudi kama inavyokuonyesha hapo nyuma, basi hapo hivi kwenye skrini yako ukiangalia kwa makini na kuonyesha vizuri kabisa, na nimeweka tutorial zaidi kwenye video zinazokuja. Basi mwisho wa video hii usisahau kusubscribe. Application ya tatu inaitwa Airbrush. Ni application makini kabisa ambayo
Ah.
unaweza uka makeup, unaweza ukapaka wanja, unaweza ukaweka nyusi za bandia, unaweza ukaweka lips za bandia, unaweza ukakuza mashavu, unaweza ukakuza jicho la picha yako. Na application ya pili, hii Airbrush application ya tatu inakuonyesha hapo kwenye screen, na ndo vitu makini kabisa ambavyo tumekuandalia. Application ya pili wanaita Pixomatix. Pixomatix ni application makini kabisa ambayo unaweza ukaondoa background ya picha yako, na maanisha kama ni ile ukuta kama hili ni baya libaya, au kama uko kwenye ofisi kama hivi, unaweza ukaondoa background ya hiyo ofisi na ukajiweka mawinguni, ukajiweka hata chini ya ardhi, ni pale ambapo wewe unataka, au hata ukajiweka akilini. Application nyingine ya kwanza, hii ni application nzuri kabisa ambayo nimeitumia na nimefanya maajabu mengi, watu wakashindwa kuelewa. Application hii wanaita Picsart. Acha kumchanganya cameraman, acha kumchanganya. Picsart wanapotezea. Picsart, nimefanya picha kama hii hapa inaonyesha, nimefanya picha kama hii hapa inayokuonyesha, na ninamaanisha kwamba hii picha nimeeditia kwenye Picsart bila application nyingine. Kwenye Picsart unaweza ukafanya mambo yote ya application hizo hapo juu zilizopita. Nimekuandalia bonus ya application moja ambayo inaitwa Fazel. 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 So, Fazel. Fazel. Let's speak English. Fazel. Fazel ni application makini kabisa ambayo unaweza ukabadilisha picha yako ikaonekana kama muonekano imewekwa kwenye gazeti, au vile vile unaweza ukachukua picha yako ukaiwekea nyota, ukaiwekea vitu mbalimbali vingi, na vile vile ukaandika maneno kwa ajili ya inspiration za kufanya kwenye mambo mbalimbali. Nimemaliza, ni hayo tu. Usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau namaanisha kuacha mambo yote Hapo chini. Kama kuna application nyingine unazijua basi ziandike hapo chini. Basi subscribe ili kwenye video inayokuja kwa ajili ya tutorial ya jinsi ya kuedit picha hizo uipate makini kabisa. Sorry and I say bye, na huu ni muda wako wa kusubscribe. Ngoja nikaingia nikadinga, hiyo ni jinga hapo nyuma ya.